Imechezwa. Kitu imechezwa. What a
Guys, huyo ni mamake Bahati ametokelezea nikaa anatokwa na wazimu. Amesema hapana, hiyo DNA ilichenjiwa. Alafu kuna Mkamba nasikia alidhombodha kiwete huko kwa utete, na saa hiyo ameshikwa pale Amerika, anataka milioni ngapi? 3 ili aachiliwe. But before that, hii story ya Baha mbona inanikalia kaa kuna kipindi wanataka kuachilia? Mbona inanikalia kaa ni Netflix? Niambie, huyu mama ametokelezea na wazimu zake zote. Oh, staki hii makaratasi, hii makaratasi ni ya upuzi, hii makaratasi sijui imefanyiwa nini. Oh my God. Si utulie. Sisi tunajuanga madhe ya Bahati alikufanga. You know, there is no way. There is no way Bahati ashaikuwa na wamadha wawili. It cannot work like that. Huyu kwanza ni Muluya, huyu mama ni Muluya. Amekuja hapa because ya pesa. Yeye ameona hii story ya Baha lazima niende niletewe pesa. Hii inanikalia story ya Eldoret. Watu wangu, by the way na wa update pia saa hii saa hii. Ile story ya ule mama wa Eldoret aliyekuwa ana claim mtoto wake alipatiwa nini dawa ya uso akajiweka macho, mtoto sijui akakuwa kipofu haoni. Hiyo story ni propaganda, my guy. Nimeitisha video, ule msee ambaye alikuwa ametokelezea akanipatia macho mbili hazifanani. Nimemreach out akaniambia huyo mama ni mkora. Watu wa Eldoret sasa kuwatetea ni ngumu. Nishapatiwa information ati huyo madhe ni mkora. And yet niwauliza mbona mnapiga kelele huku? Si mtuletee video tuone video ya huyo mtoto. Saa zingine si lazima ushinde ukipi. Leta video tuone ili tuone huyo mtoto atasaidiwa kivipi. But hii ya kwenu ya kubweka bweka everywhere. You know guys, it has been like this. Aga what? We kwenda bana. We need the actual information right now. Sasa saa hii venye tunaongea saa hii saa hii. You know mambo inaenda kuchemka. Mimi nikisema mambo inaenda kuchemka huanga inachemka. Hii ni mbaya. Tumekuwa tumetulia for quite a while. Hatujakuwa tukiproduce videos. Si tumekuwa tumechill. Information hatuwapatii mbona? Na hata nyinyi mbona hamuharakishi hii information tuwapatie? Mbona mko hivyo? Surely. Mbona mko hivyo? Sasa leo asubuhi nimepata information yenye nilikuwa natafuta. Kwa hii time yote kuna information tu nimekuwa nikitafuta tu. Chini ya maji. Mi natafuta tu. Nyi hamjui. Nimekuwa nikichunguza Bahati. Bahati aache upuzi na uclout chase hizi zake za upu. You know Bahati akiona kaa tumemsahau anatoanga drama. Amelipa ule madhe ili alete hizi purukushani zote because anataka akuwe part ya kipindi. And that is the same reason yenye Diana hakuwa kwa social media kwa muda mrefu, hasa Instagram, because walikuwa wana shoot Netflix. Watu wangu, sitashinda hapa nikiwaficha. Mbona nishinde nikiwaficha na niko na information? Mi naharakisha ili tuende kwa story ya huyu Mkamba. Kuna huyu Mkamba amedhombodhana pale Amerika na ni story, ni kesi kubwa ambayo bado inaendelea. Nimekuwa nikifuata MC Chris ili aniweza kunipatia information, but yeye hataki kunipatia the actual information. And luckily, nakwambia mimi ni yule msee. Mimi nikitafuta information lazima nipate. Nikitafuta, yani we jua tu. Nikitafuta information lazima nijue. Huyo Mkamba ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuexplain venye alifanya. Anakuanga nurse pale, wacha niwatafutie hiyo story. You know, saa zingine ni vizuri nikuwe naangalia the actual story hapa, alafu mimi nawapatia venye kunaenda.
Because mambo kaa ni mbaya ni mbaya, information ni noma, ni deadly, sio deadly, watu wangu. Sasa lazima hapa tuweze kuona. Aha, wacha nione Kamba artist. You know, hii ukiandika pale kwa social media inaweza kataa kukuletea Kamba news. Watu wangu, by the way, make sure umesubscribe na umelike. Nataka kuonyesha huyo Mkamba ambaye kuna uwezekano aliweza kufinyana na huku Mayutete, anaitwa Abedinecho Katue. Mimi sitawaambia kila kitu. Huyu jamaa, wacha kwanza nitumie picha ya ChatGPT ili nisipelekwe hata mimi mbio mbio. Unajua ni story ya America na hapa wanasemanga sexual assault ni kitu ingine mbaya. Umeona hiyo picha? Huyo gadhee inaaminika anakuanga nurse pale Amerika. Sasa inaaminika kwamba alipata patient ambaye alikuwa kiwete. Akafinyanga. Sasa swali yangu ni je, huyu jamaa anakaa ako na pesa, mbona afinye mgonjwa haga? Unajua kuna upuzi inaendeleanga pale Amerika, na hii lazima ni address. Kuna upuzi huanga inafanyika Amerika, upuzi nyingi sana. Hawa Amerika wanaonanga the black people, wanajua hawa tutawaingiza mahali, na in fact yule mtu ana complain ni another black America. Hawa watu wanakuwa mashaitani, wanakuwa mashaitani. Sasa huyo amekuja akaekelewa huyu Mkamba. Huyu Mkamba ako na doo, hata anaweza enda atafute poko kipoko na huko. Imagine patient anatokelezea, ama huyo patient ni wazimu. Sasa huyu jamaa ashashikwa, ashawekwa ndani because America mwanamke tu akistep forward aseme huyu jamaa alininyandua, hata they don't do investigation. Huanga wanaingia na wewe papo hapo, wanasema kama mbaya mbaya tunaanguka na wewe kadhee, huwezi jitetea. Ya Amerika ikifanyika ni mbaya juu ishafanyika, nao kesi yake inaendelea, but Wakamba washaanza kuchangisha pesa, wametoa hadi pay bill ya Katue. Hai, Katue, yaani Katue ulifinya patient kiwete na huku mauti te. Hai jamani, hiyo ni mbaya, lakini hiyo jamaa ameekelewa, there's no way. Anyway guys, situonana in the next episode. Ni mbaya.